Mnaweza mkaendelea tu kuchagua na vitu vingine pia.
Feti shoga yangu, unaonaje kikijola tununue tuvae sare? Napendeza.
Jamani kizuri.
Jamani, msitake kumchekesha. Yaani nyinyi mnavaga vijora?
Yeah, kuna muda inabidi uvae. Sio maana kilivyopendeza.
Ah, siku moja moja lakini sio mbaya. Ah, kama kimekutoa.
Eh, hata kama unapika. Eh.
Sema hiyo itabidi tu ulipie maana usije ukanitia hasara.
Tunavaa.
Kwa hiyo kakaangu, kwani vijola kuna wenyewe wa kuvaa?
Sijawahi kuona mkivaa vijora. Ndio maana nawashangaa.
Sasa hivi wanawake wengi wanavaa vijola kuliko hata suruali.
Basi hamna shida.
Sasa shoga yangu nikwambie ukweli.
Mm.
Sasa yule mkaka wa dukani anaitwa Salman. And ni boyfriend wangu. Kwa hiyo atakuwa shemeji yako.
Mm. Wewe tena.
Eh, sawa nini tena?
Hongera, inapendeza.
Yaani mpaka nahisi nikiondoka sijui namwachaje.
Umempenda kweli au unataka hayo madela yake mpaka watu?
Mama, ushauri umeanza. Tofauti na madela, kwani umuone?
Ana nini?
Ana vitu vyangu kabisa.
Mm. Haya, mimi nitasema nini? Na wewe ushaamua shoga yangu. Sina kipingamizi na wewe.
Halo kaka. Kaka, nimeshamfahamu tayari anayoingilia mahusiano yenu. Ndiyo kaka. Ndiyo namfahamu anayeingilia mahusiano yenu wewe na Feti. Ila usijali kakaangu. Mi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Madam dadako nipo huku. Kila kitu kitakuwa sawa. Ndiyo kaka. Sawa, ila nimewakumbuka sana. Haina shida kakaangu, nitapambana.
Vipi lakini mwanangu wakati? Au sio? Ah. Sio mbaya, naona sasa hivi nini eh? Ila nikwambia kitu.
Eh, niambie.
Na kwenda huko mwanangu nahisi nakaribia kuoa.
Ah, naona uhakika yani.
Si unamkumbuka yule demu alikuja kipindi kile dukani yule?
Ah, yule binti yule ambaye alibeba begi.
Fresh sasa hivi ashakuwa wifi yenu yule.
Ah, mwanangu wifi yangu vipi tena blaza?
Ah, jana namaanisha shemeji yenu. Sasa ashakuwa mama mjengo tu.
Unafeli. Ah, yaani mwanangu naamua kabisa kunikosea.
Ah, hamna mwanangu, si unajua katika ile naniliu tu.
Au sio?
Eh, mwanangu.
Basi sema bwana, ni jambo la kushukuru kama umechukua maamuzi kama hayo.
Yaani rafiki yangu, kweli mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Yaani kufanya wanafanya wengine, tamu chungu wanaona wao, maumivu napata mimi.
Sijajua unamaanisha nini?
Ufupi ni kwamba kule Fatuma chuoni ana mwanaume mwingine.
Nini?
Ehe.
Ingia mwanzo nilikwambia umpate mapema kabla hajaenda chuo.
Ah, yaani sasa hivi nimemwachia majukumu dada yangu.
Unatumaini hiyo kazi ataifanya vizuri?
Ah, wewe dada yangu namkubali sana.
Eh.
Ah, hawezi kunifelisha yule.
Basi sawa, kama jukumu mmempa mna shida bwana.
Basi mwanangu, haina mbaya mwanangu.
Tukatoka huko wenyewe kuja kuangalia angalia tukaja kupasuka bure tukawapa shida wazazi wetu.
Ni kweli.
Sema unajua nini Aika? Mimi kuna kitu nataka unisaidie.
Kipi iko?
Kuna mwanaume nataka ukajitongozeshe kwake.
Kujitongozesha tena?
Ndio.
Aise.
Na ndio maana nikakwambia nataka unisaidie.
Babes, ana hela sana au?
Sio hela tu shoga yangu. Mimi nina jambo langu.
Tunaanzaje?
Hapo ndo nilikuwa napataka sasa. Kuhusu kwanza hapo niachie mimi rafiki yangu. Simon, sasa nilikwambia rafiki yangu nitakuletea wateja. Nishaanza hivi.
Sasa rafiki yangu, umeniletea wateja, umeniletea mteja.
Lakini si kwani wingi unaanza na ngapi?
Ila sema sio mbaya, ili ni bonge la teja, maana mtu mwenyewe inaonekana
Au vipi? Sawa rafiki yangu.
Kwa mambo.
Poa, mambo.
Basi karibu.
Asante.
Pole bana, pole changamoto, unajua hali ya hewa kidogo haiko sawa.
Ya, naona.
Hapa ndo tunapopotezea potezea muda. Karibu, jisikie huko nyumbani.
Asante kwa mtendea.
Pako vizuri. Alafu ngoma nikuulize kitu. Hivi unaweza kanipa ushauri labda pale chuo waga mnapendaga vitu gani labda kina dada, si unajua ile ili ndio inatembeza mzigo kwa wakati.
Wewe zala sasa hivi zinatamba pale chuo. Bi simple simple hivi. Tena ungechochea na labda maana wiki ijayo inawezekana ukawa na party pale chuo. Sio, umenielewa? Yaani ujitahidi tahidi basi utetee tena, unajuaga vitu vyetu vile. Unaingia chuo pale unang'aa. Madela yanayopumzike.
Kuhusu hilo hata usiwaze. Yaani mapema nadhani mpaka wiki ijayo mzigo utakuwa fresh ushakamilika yani.
Usiwaze.
Yaani wewe cha kufanya kitu kimoja. Wewe ukifika ikiwezekana hata kama kuna rafiki zako ni wewe chukua oda kabisa nitumie. Kila mtu anachokitaka mpaka wiki ijayo. Ah, mi fresh yani.
Haipingwi hiyo.
Wewe nakukubali mwanangu.
Au vipi Aika? Au vipi Aika?
Iko hivyo hivyo hapo pale angetuletea pesa fulani na visheti vyeupe hivi ndio ingekuwa bomba.
Hamna shida, hamna shida.
Umesikia vipi?
Yaani hapo kila kitu mimi nimeshawaelewa. Hilo nalifanyia kazi mpaka wiki ijayo kila kitu kitakuwa fresh kabisa yani.
Sawa, haina shida. Ila rafiki yangu kutokana na hiyo hali ya hewa. Hapana, utatusamehe tu. Ngoja tu tuvute muda, ikikata tutaondoka.
Wewe ni na amani wala hamna shida. Hamna shida. Wewe ni na amani.
Babe,
Ya, nakusikiliza.
nimekuja kukupa taarifa na safiri na kama wiki moja hivi. Kwa nilichokuwa nakuomba uwe makini. Si unajua vishawishi ni vingi eh? Alafu mimi nakutegemea.
Yaani kuhusu swala la mimi kuwa makini, hilo ondoa wasiwasi kabisa. Labda mashaka yawe juu yako. Lakini wiki kwani singekuwa hata siku tatu, siku mbili hivi, ila wiki ni nyingi sana.
Nikwambie kitu mpenzi wangu. Kama una imani na mimi, wiki mbona sio kubwa?
Sawa, sasa nitafanyaje na sina jinsi. Hamna shida. Huenda kwenda kusalimia wazazi ni muhimu sana na ni vizuri. Kwa hiyo sio mbaya. Nitakuwa mvumilivu, nitajitahidi.
Rafiki yangu, ile kazi niloka kwambia mwanaume wenyewe ndio yule.
Mtu mwenyewe inaonekana unafahamiana naye sana, yaani unajuana naye kiundani yani.
Ah, hivi tuseme kwamba nipendi ama niende labda ndo atasogea kwake. Nilikuwa fundi mjenzi, imeanguka nguzo niloegemea, na kwenye wengi kuna mengi, akawafataga wengine. Ghafla anasema nipendi, Bora ngenipa nafasi nyingine, wenda tatizo la muda na sikuchoka kumsubiri. Sasa penzi limevuja na nashindwa himili. Oh mpenzi, naomba nafasi ya pili. Mpenzi nipe, nirekebishe nilipokosea. Mpenzi naomba nafasi ya pili.